Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani, kifo kinajua kupukutisha.
Nimetokea kukupenda sana.
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi.
Tangu siku ya kwanza nakuona.
Mimi? Mbona mawazo yetu yalikuwa yanafanana?
Kwa hiyo unataka kusema na wewe ulikuwa unanipenda?
Ndio.
Kweli?
Nilikuwa nakupenda ndio.
Mimi natamani kwenye dunia tuwe wawili tu, mimi na wewe. Ah. Umejaliwa upendo, una skendo, umenibadilisha.
Jana nilikuja hapa na dalali kwa lengo la kuangalia chumba, ila ikashindikana kukiangalia kwa sababu mwenyewe hatukukukuta. Na sasa hivi kila nikimpigia dalali hapatikani kabisa. Sasa nikaona kwa vile mimi ndio mwenye uhitaji, nimeamua nifike mwenyewe mamaangu. Lengo langu kuu la kuja hapa ni kutaka chumba na unipe maelekezo inakuwaje.
Cha kwanza nikupe pole kwa sababu mpangaji kashapatikana katika nyumba yangu. Alafu kitu kingine, inawezekana huyo dalali aliyokuleta sio dalali wangu mimi. Maana madalali wangu mimi wanaodalalia nyumba yangu wanajua mimi huwa sipangishi wanawake. Hapa napangisha wanaume peke yake. Sasa nakushangaa huyo dalali aliyokuleta hapa, maana nyinyi mkipangishwa nyinyi wanawake kwa umbea nyinyi hamjaulizwa, mmesema. Mkiambiwa masuala ya usafi mnasema mtafanya wenyewe. Wanaume wenzenu wakiambiwa masuala ya usafi wanalipia vile vya 2000 2000 vile vinanifanya mimi vinaniendesha siku zangu za kuishi. Umenielewa shoga? Kwa hiyo hapa chumba hakuna. Na ukawaambia hao wenzio, Mbigili hapangishi wanawake. Upo? Hapa napangisha wanaume ndugu yangu.
Mbona sijafuata hayo mamangu? Mimi nimefuata tu chumba na kama kipo sawa, kama hakuna basi. Hayo yote yanatoka wapi? Ina maana nyumba za sasa hivi imegeuza msingi au mradi, si ndio hivyo?
Bibi, usinipangie sheria kwenye nyumba yangu. Wewe umekuja kutafuta chumba, nimeshakujibu. Ukitaka ondoka, ukitaka kaa.
Ehe, haya we bwana, we bwana. Kwa nini sasa unazidi kuzidisha uongo uongo?
Mzee wangu, naomba tu niwe radhi juu ya hili. Nisamehe sana kwa sababu sio makusudio yangu. Mimi nilikuwa nakusudia ndani ya siku hizi mbili kweli niwe nimekukabidhi kazi yako, na nilikuambia jana tu nitakuwa nimeikamilisha ile kazi. Lakini kuna tatizo lilitokea. Nadhani jana wakati tunazungumza, kuna kijana rafiki yangu alikuja pale akanivuta pembeni kwa nguvu sana. Kuna tatizo ambalo alilipata. Sasa ndio maana nikawa nimewahi kujaribu kusolve tatizo hilo, japokuwa mpaka sasa hivi bado sijafanikiwa. Ila samahani kidogo, naomba unipe siku hizi mbili kati ya leo hii mpaka kesho nitakuwa nimekamilisha hiyo kazi. Samahani sana mzee wangu.
Hivi wewe unadhani mimi sina matatizo matatizo? Eh? Hiyo hela yenyewe nimeipata kwa ajili ya mirasi. Hivi unajua hela ya mirasi haikai haikai. Alafu nataka hiyo hela niliyonayo sasa hivi ipotee ili mradi familia ije inicheke cheke. Iseme mimi sijafanya lolote la maana. Eh? Au nataka tuleteane ubaya ubwela. Eh? Geti linapata saizi mwezi wa tatu wa tatu. Umeligeuza kuwa kama isidingo. Mara nikija unanielekeza haka kakifaa katakaa huku, mara haka katakuwa kakitasa kakitasa. Eh? Wewe sasa naona umeshashindikana, umeshashindikana. Hili swala ni bora tukamalize kwenye sheria, kwa sababu mimi kugombana na wewe siwezi. Kila muda nikipita unachomelea, mara vichuma vinalia ngwe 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 ngwa, kumbe unachomelea mageti ya watu. Tutamalizana mbele ya sheria. Masalia akija kukuzoa ndipo utajua.
Sasa Mungu wangu, hapa kwenye ukizingatia sina hata fedha. Pale ofisini stiki hamna, grenda ile imekatika. Mungu wangu nisaidie mimi. Okay.
Ina maana umeanza kupenda tena?
Ndiyo, kwani una tatizo?
Hivi wewe unavyoona hayo mahusiano ni sahihi kwako?
Ni sahihi, pia kijana watu ni mzuri.
Kwa elimu aliyokusomesha dadi, akigundua mahusiano yako na yule kijana fukara wa kutupwa, si atakuona chizi?
Elimu hiyo hiyo ambayo baba amenipa ndio nitakayotumia kumuonesha kwamba hata maskini pia huwa na thamani kama mtu mwingine.
Sawa basi, kama elimu hiyo unaweza kumueleza dadi akakuelewa, ni sawa. Ila naomba ufunguo yako wa gari, kuna sehemu nataka kuwahi. By saa 1 atakuwa nisharudi dadangu.
Sawa, hamna shida, kazi kwako.
Asante.
Asubuhi nilikosa, kwa hiyo usione nilikuwa kimya, ni kwa sababu nilikosa. Nimepata mchana huu, nimeona nikuletee. Hivyo samahani sana, lakini kwa sababu sisi ni binadamu, tunapata na tunakosa. Usijisikie vibaya.
Unajua kaka, una moyo wa kipekee sana. Kwa wema ulionitendea jana, umeweza kunihifadhi nyumbani kwako, hali ya kuwa yaani hujaweza kujali kwamba mimi nitakuwa mwizi au nitakuwa mtu yoyote mbaya, lakini umeweza kunipatia hifadhi na bila kutarajia kitu chochote kile. Leo pia umeamka, umeenda umepambana, chochote ulichokipata umekuja umeniletea. Nakushukuru sana kakaangu.
Nashukuru sana, lakini unajua sisi binadamu tumeumbwa wote na Mungu, kusaidiana bila kujali ni sahihi kabisa, wala sio kosa.
Nikupe hongera kijana, maana katika maisha ukikosea kuoa mke bora umeharibu mfumo wote wa maisha yako. Huyu msichana ameamka, amefanya usafi, amepiga deki chooni. Huyu sio mwanamke tu peke yake, huyu ni mke bora. Huu ni ushauri wangu nakupa, ni wa bure. Siku ukija tena kuniuliza sitokuwa mimi tena. Unanijua mashetani yangu akiwa amepanda kichwani kwangu, eh? Alafu hapo hapo amechota ndoo za maji 5 na kila ndoo moja ni shilingi 100. Kwa hiyo baba wewe nakudai 500 yangu ya maji. Upo? Nisaidie hiyo hela.
Ni sawa mama, lakini hapa kidogo sina pesa, ila jioni nakuletea.
We. Hey, baba, mimi ni jike la pwani. Usiku natandika nyavu, asubuhi natandua. Ninachotaka 500 yangu ya maji. Upo?
Sawa Mambigili, mimi nimekuelewa. Lakini sisi ni binadamu. Nimekosa kwa sasa hivi na nimekuahidi baadaye jioni nakuletea pesa yako. Jana tu hapo nimekuachia. Kwani sasa leo kwa nini nimekosa? Si unielewe tu.
Wewe acha kuleta propaganda mbele ya huyu msichana wewe. 500 inakushinda wewe? Yaani umesimama jana ume lijali inakushinda 500? Na ile 2000 yako ulionipa jana umenishobokea mwenyewe. Mimi si nilikuwa na kimuumue, wewe ulikuwa na kiede mswede. Sija kuomba 2000 yako. Unipeleke polisi, unipeleke kwa mwenyekiti, hata unipeleke kwa masalia nasimama. Ulinishobokea mwenyewe kunipa. Mimi ninachotaka hapa ni 500, sizungumzie 2000 ya jana.
Sasa mama, hayo mambo ya kudaiana hela ya jana mimi nimekuuliza tu, sijasema na kudai. Sasa si unielewe, nimekwambia sasa hivi sina 500, jioni nakuletea, siku haiishi. Sasa kulalamika lalamika huko kwa nini?
Biashara asubuhi baba, jioni hesabu upo. Pale anapokuja yule msoma mita akufuati wewe, ananifuata mimi. Mimi ndo mwenye nyumba. Maana yake mimi unanigia wewe, mimi nalipa kule. Wewe mbona unataka kunivuruga? Wewe 500 unaona sawa hela eh? Na hiyo jioni unayosema, iwe jioni kweli.
Huyo mama nyumbani kumbe ndo anaongea hivyo. Afu anaongea hata angalii kama kuna watu. Aonekana kudhalilisha.
Kweli, lakini ni mama mwenye nyumba wetu, tushamzoea. Yaani haipiti siku bila kuongeleshana humu ndani. Ni kama vile sijui anaonaje. Lakini nina mpango mwisho wa mwezi huu kwa sababu kodi yangu inaisha. Nitafute chumba sehemu nyingine niweze kuondoka hapa. Mimi nafikiri ukapate chakula, alafu na mimi niende kwenye majukumu yangu. Wakati mwingine tena nikipata nitakuletea. Usijisikie vibaya tafadhali.
Sawa, kazi njema. Mungu akufanyie wepesi ukafanikiwa.
Amina. Asante sana.
Aya, kwa makini.
Shika kiapo mdogo wangu.
Vipi katika anga zako mshamuona Zoba?
Zoba? Zoba mimi sijamuona. Kuna nini kwani?
Amezingua. Unajua kuna kitu amekifanya kwa kakaangu.
Kitu gani?
Alimvamia njiani akampiga na rungu.
Kisha akachukua kisimu. Simu chenyewe kile kidogo kidogo tu cha ajabu ajabu tu. Tamaa zile za ajabu zile. Lakini angekuwa amefanyia mimi Pierre, oh, tusingemaliza. Unajua mimi panya road mwenyewe mdogo.
Sasa kama si mwenyewe ndogo, aachane naye tu. Si unajua zile kuna haja gani ya kulipizana visasi? Mtu mwenyewe mnamjua yule pale Zoba. Anataka timua familia yenu mzima, mambo yakawa mengi. Labda nikwambie kwa nini yeye amejiita Zoba. Sawa. Zoba ni mtu mjinga, lakini yeye ameamua kujiita Zoba ili kuficha roho yake, lakini Zoba ni mtu katili sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Japokuwa ni fumbo na sijui kama kakangu anaweza kalifumbua ama vipi.
Alafu kingine, mimi hapa visimu vidogo vidogo mimi vipo hapa. Sawa, eh? Watoto wanakuja hapa wanaweka bondi wanavitelekeza. Hivi visimu mimi nauza sometime moja mpaka 6,000, 5,000, mpaka memory card. Memory card na sometime nauza mpaka buku jelo hadi buku mimi nakuuzia. Kwa hiyo mwambie kaka yako kama ana shida na kisimu kidogo aje hapa. Si unajua zile mimi namuuzia 5,000, 6,000. Sema Zoba achane naye. Mambo asije akawa mengi.
Kwa baridi sizo mishe zako tu.
Alafu hicho kitu nilichokuuzia hicho kisivutiwe hapa. Si unajua zile. Jana kina Masalia wameingia hapa. Kidogo niishi. Au vipi? Ukavutie kwa mtani kwako sijui wapi baridi.
Kwa haina noma, mwenyewe anajua hapa maskani siwezi kuvutia, naingia mitaani kule.
Karibu. Sio nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Yaani kwa kuniangalia tu kwa haraka haraka una cha kunisaidia? Kilichonileta hapa na kuomba kutoke humu ndani.
Nitoke ndani? Kivipi? Mimi mbona sikuelewi.
Unielewe, tutaelewana tu taratibu. Namaanisha humu ulipokuwa humu ni kwa mpenzi wangu mimi. Kwa ninachokitaka hapa, kama ulikuja na shangazi kaja, mjomba kaja, wifi kaja, hama kiloba, unyanyue mizigo yako ufanye safari.
Ha? Kuna ugeni? Alafu kama nishai kukuona sehemu wewe.
Naomba umueleze aelewe.
Nishai kumuona, alikuwa kama anaingia na kutoka. Huyo.
Hupo bibi?
Dada, nahisi umenifikiria vibaya tu. Kusema ukweli, huyo kaka huyo unaisema wewe ni bwana wako. Sina mahusiano naye kabisa. Na kama uamini, nenda moja kwa moja ndio kamuulize. Sina mahusiano naye mimi, kanisaidia tu kanipa hifadhi. Na hata humu ndani huwa halali, anakolala sijui. Akija hapa na labda ananiletea chakula, akija hapa labda ananiletea hela basi.
We. Ha! Bidada, ukweli usemwe. Mwanaume shiti anajitutumua kipaseli, nenda rudi, nenda rudi, utafikiri pikipiki posti kweli? Ah, usitufanye watoto wadogo bwana. Shoga.
Sasa sikia. Kama halikuwa hajakuabalisha huyo bwana yako, hiko kitanda ulicholalia ni cha kwangu mimi. Hivyo vitu ulivyokalia ni vya kwangu mimi. Hiyo feni unatumia kupuliziwa humo ndani mpaka unaona starehe kukaa tu humo kwenye vyumba vya watu ni mali yangu mimi. Si unanielewa? Sasa hizi habari ninazokupa, hakija umueleze Kichenchede alikuja. Taarifa zangu humfikishie.
Shoga yangu, nikuibie tu siri. Yule hapa mtaani anajulikana, ugomvi wake ni wa viwembe, chana chana. Utafikiri watoto wa nani? Wachanika. Kitu kingine labda shoga yangu nikushauri tu, ukitaka twende sawa, usiondoke. Kaza. Kwanza kufikiri chochote, bibi yule mchafu, humo ndani kuna kunguni. Afagii yule. Apigi deki, unamwona tu anajisafisha mwenyewe usoni. Ukimwona mrembo lakini ndani nikwambie. Na ukitaka twende sawa, tule sahani moja. Upo? Cha kufanya shoga yangu, hata akija kuanzisha mpwimbwi hapa, piga turuzi. Stop mpira kati, nipo. Unaniona? Jike la pwani, sina wasiwasi. Ama zake ama zangu, niko pamoja na wewe. Lakini shoga yangu, si unajua mkono au lambu. Hivyo vipaseli vinavyokuja kuja, unaniita shoga yangu kama saizi tukikaa, kama unavyojua mwenzangu. Mimi nategemea kodi ya nyumba. Sina bwana, sina awala, sina mume mpaka mwisho wa mwezi. Sasa unionee huruma mama, kama mimi nianze kuhangaika tena mpaka nije kukugongea. Jiongeze. Vikipatikana wote. Hapo ndo tutaenda sawa.
Shogangu, hata usijali. Kwa sasa hivi chakula nimemaliza, lakini baadaye kama kikiletwa basi shakuwa shoga yangu tena.
Siku bado zipo shoga yangu, usiwe na wasiwasi. Tulia, nilete karata tuje kucheza.
Ameshaamua kufanya hivyo, ni ameshaamua tu. Hata ukisema uende ukakichukua hiyo kitanda, haya, atakuuliza una ushahidi gani? Kwa sababu kitanda ulimpelekea mwenyewe kimaaba, utamwambia nini?
Labda tu usichokifahamu, mimi wala siwazi kabisa kuhusu huyo mpumbavu. Ninachowaza hapa na kinachoniumiza kichwa changu ni kuhusu muda wangu niliopoteza. Sijui unanielewa? Sisi wengine tunapoingia kwenye mahusiano hatuangalii hivyo vitu, tunaangalia muda.
Sasa usiangalie huo muda uliopoteza, uangalie muda wa sasa. Muda wa sasa unataka tufanye biashara, tutafute pesa ili tuendeleze maisha yetu. Si unaona hali yetu ya maskini.
Na hilo ndio lilokuwa wazo wangu kwa sasa. Yaani sasa hivi ni kupiga kazi asubuhi, mchana na jioni, kuhakikisha tu tunapata pesa. Masuala ya mapenzi siyataki tena.
Jirani, nimekuita hapa mwenzoni na dharura. Najua nimekusumbua usiku usiku wote huu, nimekuamsha, lakini nina shida. Sio muhimu sana, lakini upande wangu mimi muhimu. Napenda sana mpira. Na sio mpira tu, kubeti. Sasa kuna kitu changu nimekibetia hapa kinacheza usiku huko mambo Ulaya Ulaya huko. Na hususani kama unavyoona hapa, usione mimi muongeaji sana, labda mjanja mjanja, muoga. Mie muoga bwana. Na yule jamaa ulo kuona mwangalia mchana yule aliyekuja mkatazamana sana, yule bwana ana roho mbaya.
Sasa unataka nikusaidie nini?
Mimi nataka unipeleke. Unipige tagi ubafu twende wote. Umeona bwana?
Mimi sio mpenzi wa mpira ndugu yangu. Yaani sipendi kabisa mpira.
Ah, wewe unapenda nini?
Mimi napenda sana music. Napenda music, lakini huwaga napenda muda mwingine kunywa kahawa.
Aha. Sasa basi bado tukumo humo. Umeona eh? Hiyo sehemu ninayokuomba hapa unipeleke. Wanauza kahawa nje. Na kuna banda la video tunaangalia hapo hapo. Sasa hapo kuna nini na unakosa na una enjoy kabisa, utakunywa kahawa safi kabisa. Na hususan na kisimu changu cha mchina kina kimind na kipenda. Naomba nisaidie jirani.
Yule kijana pia na mimi mwenyewe namjua kama ni kibaka kwa sababu wakati na kuja kuhamia hapa nilimkuta akimkaba binti fulani hivi. Yeah, kwa hiyo hilo tukio alilofanya niliweza kutumia nguvu zangu za kuweza kumdhibiti na kurudisha simu kwa yule binti. Kwa hiyo namjua na ndio maana nilikuwa nikimwangalia sana na yeye alikuwa akiniangalia sana. Yeah.
Hongera. Hajapo mwenzangu wewe una nguvu. Mimi ndo sina kabisa. Kwa hiyo tukishakuwa wawili ni wawili tu. Hata watu zamani walisema wawili ni wawili. Kwa hiyo mimi nachokuomba niko chonde chonde, nipo chini ya miguu yako, naomba nipeleke tu. Hatuchelewi. Saa 4 ndo unaanza. Mpaka saa 5 kamili tunarudi.
Sawa, kama hiko ndo kinachokufanya uogope, Nitakusaidia.
iko.
Tutakwenda, lakini isifike saa 6 nikiwa hapo katika hilo banda la video.
Huko mbali. Huko mbali sana. Haifiki hiyo saa 6 haifiki. Saa 5 kamili tumerudi hapa.
Basi sawa. Utanishtua basi wakati wa kwenda.
Yaani kama umekubali ndo goma naondoka hiyo.
Basi sawa, twende.
Binti yangu, mimi sina maamuzi yoyote katika swala zima la mahusiano yako. Yaani siwezi kusema kwamba mimi nitakuchagulia mwanangu kuwa na huyu, kuwa na huyu. Hilo haliwezekani. Ila sasa huyo kijana unayesema umempata, hana elimu, hana kazi ya maana. Kweli binti yangu unaona ni sahihi kuwa na huyo kijana? Hebu fikiria kwanza mwanangu, tulivyopambana baba yako kukupeleka shule. Umesoma mpaka sasa uko chuo kikuu. Leo uende ukaangukia kwa mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Unaliona ni sahihi kweli?
Lakini mama, ninachokifanya ni kwa ajili ya faraja ya moyo wangu tu na si kingine. Na mapenzi hayachagui uwe tajiri au fukara. Kwa hiyo elimu ambayo mmenipatia ni elimu tosha ya mimi kujua kwamba hata maskini ana haki ya kupendwa kama watu wengine. Kwa hiyo mimi sioni tatizo mimi kumpenda yule maskini. Mimi ninachokuomba mamangu, uwe tu upande wangu. Najua wewe ndo faraja yangu, lakini na yule pia mama ana nafasi katika moyo wangu. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo mama.
Mimi sina pingamizi katika hilo, lakini sasa naona tumsubiri baba yako arudi safari, tumshirikishe katika hili, tumsikie na yeye kauli yake anasemaje.
Kwa mimi mama yako sina pingamizi kabisa mwanangu. Niko radhi. Yoyote utakayemleta basi ndio baba huyo.
Asante mama, nimefurahi.
Setting the tone of the game.
Umesikia? Mimi muda wangu wa kubaki huko umeshakwisha. Tafadhali naomba nikuache urudi mwenyewe.
Yaani huo mpira ule pale bado dakika 5 tu tunaondoka sasa hivi mwanangu.
Ndio maana mimi nilikwambia tangu kule kwamba ninapokwenda sasa kuchelewa sana. Muda wangu umekwisha, tafadhali. Naomba nikuache, utanikuta nyumbani.
Hey. Halo.
Casemiro there.
Oya wewe.
This is a wonderful And it's doing popping one in right in the top bins. It's the run that makes the ball.
Yaani sasa unaenda wapi sasa? Eh? Na nimekwambiaje?
Hey. Nakuomba rudi katika banda la mpira. Tafadhali naomba usinifate, muda wangu ushakwisha.
Hebu naomba nisikilize. Eh? Tumekubaliana nini? Mbona unanigeuka?
Nimebakisha dakika moja tu, ondoka haraka sana hapa.
Chonde chonde, nipo chini ya miguu yako. Mwenzio nimebeti na pale tunakaribia matuta. Je, mkeka umetoka. Sina kupata shilingi 10,000, naamka vizuri tu kibingwa. Rafiki yangu hapo umekosa nini?